Familia ya bilionea mpya wa nchi au wanawake hupenda kumwita bebi mpya wa nchi Saniniu Laizer imetolea ufafanuzi kuhusiana na mpango mzima matumizi ya pesa ambazo amezipata bilionea huyo kiasi cha shilingi bilioni 7.8. Na hapa tuko na meneja ambaye pia ni ndugu wa Saniniu Laizer, anaitwa Kiriu Laizer, na atunyoshea maelezo kuhusiana na mchongo mzima kuhusiana na mipango na matumizi ya pesa hizo, na kama familia walipokeaje kauli ya Rais John Pombe Magufuli kumpigia simu na kumpongeza bilionea huyo mpya. Na pia stori nyingine ni kuhusiana kwenye mitandao. Sasa hivi kwenye mitandao kumekuwa kuna utani utani mwingi sana ambao unaendelea likihusisha jina la bilionea Laizer. Sasa majibu yote kamili anakuja kumalizana nayo hapa sasa hivi Kiriu Laizer ambaye ni meneja, ndugu na mwanafamilia wa bilionea huyo mpya. Kiriu Laizer, karibu sana.
Tumeipokea vizuri na tunalifurahia kwa sababu ni faida kwa familia na nchi kwa ujumla. Maisha yake hayakuwa ya chini tu, alikuwa na maisha ya kawaida, na kwa kweli ni mtu ambaye anajitahidi, anafanya shughuli zake na amekuwa akipata manufaa tu kidogo kidogo kutokana na jitihada zake za kazi. Hapana, ni mfugaji na ni mkulima.
Na hii shughuli ya uchimbaji madini yameanza kwa muda gani?
Mwaka 2000.
Tangu mwaka 2000.
Ndio, lakini hapo nyuma tena alipata kidogo mwaka 2015, lakini madini aliokuwa na manufaa makubwa kwake na kwetu wote ni haya ya juzi ya tarehe 14 ya mwezi wa 6 mwaka huu.
Na yeye ana taaluma ya hiyo ya uchimbaji madini au alikuwa anaifanya tu kama kazi?
Hana taaluma yoyote, alikuwa anafanya kama kazi, ila anawatumia wataalamu. Anawatumia wataalamu wa mwamba, majiolojisti, ma mining engineers, yani ile safu yote ya utawala ni wataalamu kabisa, na ndio siri ya mafanikio yake. Yeye hana taaluma yoyote, lakini anaamini kwenye utaalamu.
Na lile swala la Mheshimiwa Rais kumpigia simu ya kumpongeza bilionea Laizer, lile linatafsiri nini kwenu labda kama familia, ukiwa wewe ni meneja wake na kwake mwenyewe?
Kwa kweli ni tafsiri kubwa kwetu kwamba kupigiwa simu na mkuu wa nchi si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo tumeona kwamba ni sehemu ya historia nzuri katika maisha ya kwetu kama familia na nchi kwa ujumla, kwa sababu mpaka uongee na mkuu wa nchi ina maana kuna jambo kubwa tu ambalo lina manufaa makubwa kwa nchi na jamii kwa ujumla. Wengi wanasoma taaluma mbalimbali tu, lakini hakuna law mpaka sasa, hakuna wanaosoma mambo haya madini, na watoto wengi wanaendelea kusoma.
Na meneja, baada ya kufanikiwa kupata hayo mawe mawili, kumekuwepo na taarifa nyingi sana mitandaoni, watu wanauliza hiki na kile. Labda kuna namna ambavyo mmeshaandaa programu ya kumshauri kisaikolojia au kumpa tiba ya kisaikolojia, kwa sababu tunaona mambo ni mengi sana na ambaye hakuwa akiyazoea, media zinamtafuta, watu wanamtania na vitu kama hivyo.
Hilo bado mapema sana, yeye mwenyewe ametulia, hakuna pesa alionayo mkononi, kwa hiyo haimuhangaishi hata kidogo. Kwa hiyo ni swala la muda, yeye mwenyewe atatulia. Baada ya muda tutakaa na wale wataalamu wetu, tutapanga mambo mengi ambayo yatakuwa ni sustainable.
Na baada ya kuwa hela hajapokea sasa, kuna mipango mingine labda ya kiuchumi ambayo ameshaiweka kuwa ataenda kuitekeleza mbali na zile alizosema, si kujenga shule, kumalizia molo yake, kwa sababu ni kiwango kikubwa sana cha fedha.
Na hiyo ndo priority ya kwanza kwake. Akifanikiwa kumaliza ile, basi nafikiri atakuwa na mawazo mengine, lakini baada ya kumaliza hiyo kwanza. Kupanga ni kuchagua. Kwa hiyo ameamua kuchagua hizo, baadaye Mungu akiweka mkono basi atakuwa na mawazo mengine huko huko.
Na lingine ni hili kuhusiana na mitandaoni hapo hapo, baadhi ya mastaa na watu maarufu sasa hivi wamekuwa wanatumia jina lake kama sijui nani Laizer, wanatumia ile jina la ubini wake Laizer, la ukoo wenu Laizer. Hili nyinyi mnalichukuliaje ile swala la watu maarufu na mastaa mbalimbali mitandaoni kutumia jina lenu baada tu kuwa bilionea?
Laizer ni ukoo mkubwa katika Wamasai. Kwa hiyo kwetu sisi hatuna shida, ili mradi tu isitumike vibaya, lakini sio mbaya tukiwapata kina Laizer wengi, tuendelee kuwa ukoo mkubwa lakini wenye manufaa kwa nchi na jamii. Isiwe ni jamii, isiwe ni jina la kubomoa au jina la kuleta matatizo, ni jina la kujenga, na tujitahidi iwe na picha halisi ya jina lenyewe ambayo tayari wengi wanalichukulia kama jina jema kwa maana ya maendeleo ya nchi.
Sawa, meneja Kiria Laizer, Kuna ile ambalo linasema kwenye ndugu, kwenye watu wengi, kitu ambacho kinaweza kugombanisha huwa ni pesa.
Ndio.
Na ukizungumzia pesa, tajiri bilionea Laizer sasa hivi anazo. Nyinyi mmejipangaje kuhusiana na hilo labda?
Nategemea umekuwaje familia yetu. Tumekuwa kwa nidhamu ya hali ya juu. Kila kitu kiko organized. Hakuna namna ambayo siku moja eti pesa zake zitaleta shida kwa familia. No, hapana. Mara nyingi amekuwa ni mtu ambaye ana ushirikiano mkubwa kwa familia, na sisi tunakuwa na vikao, tunakaa kama kuna jambo lolote huwa tunakaa tunazungumza na hatimaye tunapata mwafaka mzuri. Hakuna chochote ambayo inaweza ikatokea kwamba kuna mvutano ndani ya ile familia kwa sababu ya mali ya Laizer, hata kidogo.
Kuhusu ndugu ndugu kuleta migogoro migogoro, kuanza kuipigia pigia mahesabu ya tajiri bilionea Laizer imekuwaje?
Hakuna ndugu yeyote anayefanya jambo kama hilo, kwa sababu wote tunaona kwanza mafanikio yake ni ya kwetu. Sisi tunaishi kama real socialist, yani alichopata huwa na tabia kushare na sisi. Najua sasa unapokuwa na wewe ni sehemu ya manufaa yale, kelele hakuna chochote ambacho labda inaweza katokea. Si jamii ya Wamasai tuna tabia hiyo ya kushare. Kwa hiyo hata kama ni wewe umepata unashare na wenzako, hakuna mgogoro wa aina yoyote ambao utatokea.
Na labda meneja, kuna makampuni ambayo tayari yameshajitokeza kuonesha labda utayari wa kufanya nanyi kazi, yawe makampuni ya mitindo ya kibiashara na mambo mengine kama hayo.
Mpaka sasa hakuna kampuni yoyote ambayo tumewaona kwamba wana nia kama hiyo, hakuna.
Na yapi matarajio yenu sasa baada ya tayari kuwa ndugu yenu Laizer kuwa bilionea, matarajio yenu ni yapi kama familia?
Kama familia ni kujipanga na kuboresha shughuli zile zote za kiuchumi ziwe na manufaa makubwa zaidi kwa familia na nchi kwa ujumla, na vile vile kushuka chini zaidi kwa jamii iliyotuzunguka, wao nao ni sehemu ya manufaa ya yule ndugu yetu Laizer. Kuna swala la hamna swala la kuongeza mke, mwenyewe ameshasema hana hilo, kwa sababu ana majukumu makubwa kuhakikisha kwamba anawasomesha wale watoto ni wengi sana. Alitamka ni watoto 30 na ndivyo alivyo. Kwa hiyo anahakikisha watapata elimu wote, na ataangalia zaidi kuhakikisha kwamba watapata maisha mazuri na si kuongeza tu, hapana. Nafikiri alishasema mwenyewe kama hataongeza tena.
Hajafikiria bado kuhama sehemu anaokaa akaeta maisha fulani vya kifahari zaidi, maisha fulani vya gharama?
Hajawahi kushawishika kukaa popote tofauti na pale tulipozaliwa. Sote tumezaliwa pale pale na tunaishi pale pale. Ni sehemu ambayo tumeridhika nayo na tunaamini maisha, popote ulipo unaweza ukatengeneza maisha tu, sio mpaka uhame labda uende pengine. Pale ni kijijini na tunaamini mambo mengi yako kijijini. Mjini tu ni watu labda sehemu ya kwenda kufanya tu maendeleo mengine, lakini mali nyingi ipo kijijini. Kilimo, uchimbaji madini, kila kitu iko kijijini. Ukitaka kunufaika ni kujiboresha pale ulipo.
Mbali na uchimbaji madini, kitu gani kile ambacho alikuwa anakipenda sana kukifanya? Labda tuseme muziki, mpira, ni kitu gani ambacho alikuwa anakipenda kingine?
Hana hizo fani, ni mfugaji tu na ni mkulima na ni mcha Mungu. Kwa hiyo ni mtu ambao ni mtu wa ibada. Kwa hiyo shughuli zake ni ile tu za kiuchumi, ufugaji, kilimo na ibada.
Sawa, meneja Kiria Laizer, nakushukuru sana kwa muda wako na asante kwa kuniamini.
Asante, karibu.
Ubarikiwe sana.